Jamani, maumivu, umaskini na matumaini yanayozidi kufifia. Hayo ndiyo maisha ya kila siku ya Benjamin Musasi kutoka Tongaren ambaye ameishia na uvimbe mkubwa usiojulikana kwa zaidi ya miaka 20. Kutokana na hali hiyo, ameshindwa kujikimu na kuitunza familia yake huku gharama ya matibabu ikibaki ndoto isiyofikika. Mwanahabari wetu wa kujitegemea Faith Cherop anaangazia safari yake, mapambano ya familia yake na ombi lake kwa Wasamaria wema.
Benjamin Musasi, baba wa mtoto mmoja kutoka eneo bunge la Tongaren, ameishi na uvimbe huu usiojulikana kwa zaidi ya miaka 20. Ni hali ambayo inampa ugumu kuitafutia kipato familia yake changa, kwani hana uwezo wa kufanya kazi ngumu kutokana na maumivu makali anayopata kwenye mguu. Kulingana naye, uvimbe huu ulianza kama upele akiwa na umri wa miaka 5 na baadaye kumea na kuwa kubwa zaidi.
Hii mguu yangu ilianza nikiwa mtoto mdogo kwa miaka 5, nikiwa grade 1.
Juhudi zake za kupata matibabu ziliambulia patupu alipoagizwa na madaktari atembelee hospitali kuu ya Kenyatta kwa upasuaji. Kipato chake kidogo na pia kukosa msaada wa familia ilikuwa chanzo cha yeye kuzamia madawa za kienyeji.
Hii mguu madaktari wamejaribu, haiendelei kupona. Hasa nikagundua Masai hao wakaniletea madawa nde ikaendelea sasa afadhali kidogo, lakini bado inazidi.
Kukosa namna ya kwenda kupata matibabu kwa hospitali inayofaa kumempelekea kumeza madawa kupita kiasi ili kupunguza maumivu, hii pia ikitishia afya yake, na wakati mwingine pia anakosa uwezo wa kuzinunua dawa hizi.
Hasa hata hiyo painkiller yenye uwanga najisaidia naye kidogo ya kununua kwa maduka ama kwenda kwa chemistry hapo aniokoe nayo, sina hiyo pesa.
Mkewe ndiye anayetegemewa zaidi na familia hii changa kuokoa hali, akisema kwamba kazi anayoifanya kwa sasa haikimu mahitaji kwa kiasi kinachofaa.
Nilimpata kama hiyo mguu ilikuwa sasa inafura, lakini ni kidogo. Sasa hii imeongezeka na mi sina kazi, huwa napalilia palilia, nibomee watu nyumba nifue, ndio sasa tupate venye tunaweza kula.
Benjamin amewaomba wahisani kujitokeza kuinusuru hali yake ili kuhakikisha kwamba anapata matibabu inayofaa, kwani uvimbe huu unazidi kuwa kubwa zaidi na mguu kuwa mzito, hivyo kuchangia ugumu wa yeye kutembea kwa muda mrefu na pia maumivu ya ndani kwa ndani, kwani hana uwezo wa kujisaidia kimatibabu.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka eneo la Namnyiri katika eneo bunge la Tongaren, jina langu ni Faith Cherop.